Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, mtandao wa kijamii hapa nchini Kenya inachemka kuchemka, and it is alleged that Oga Obinna was trying to manipulate Majembe kwa kumdanganya ili aweze kusign contract ambayo ingeruin life yake. Some people are saying that this is form of conmanship. Na sasa tunavyozungumza hivi, Wakenya wako na hasira sana, wamemcongratulate the manager of Majembe kwa kuweza kuexpose this. So guys, in this video let us watch and see how Kenyans are reacting. Kind reminder, please don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
We ring the bell.
You ring the bell.
Oga Obinna, hapa naye uliongea vibaya, and I'm telling you as my elder brother that this was wrong, kwa sababu Majembe na wife wake walikuwa wanaishi kwa hii maisha na walikuwa na access internet. It doesn't mean that venye uliwasaidia now it shows that wewe ndio unafanya wana survive. So this was wrong.
There's something that people have majored on, including Majembe's wife, that Oga Obinna on camera and Oga Obinna off camera are exactly two different people. What do you think about that?
There's nothing really to think. One, I don't fight with women. And this is a woman who's insulting me with my data. You insulted me with Wi-Fi that I've paid for. You insulted me inside a house that I've made you be in. You insulting me probably wearing clothes that the money that I brought to your husband is what has clothed you with. So what are we arguing about?
So Obinna, hapo naye uliongea vibaya, and God forbid, and in case today leo utoke kwa hii dunia, it doesn't mean that hao watu umeemploy hapo, including your loved ones, your own family, ati maisha yao itakwama kwa sababu how provide jobs for them. So hapo naye uliongea vibaya, na unafaa ujue Mwenyezi Mungu ndiyo anapeana, sio binadamu.
Yani Oga Obinna ukuwa na mafeelings mingi. Oga Obinna is a very sensitive guy, very sensitive. Na cha kusema ati kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa na data tena kutusi na data yenyewe umebuy. Kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa anaishi kwa hiyo nyumba. Kama si wewe bibi ya Majembe angekuwa na manguo. That's so disrespectful. Majembe alikuwa ameshajitengenezea jina. Acha kumshushia sahi juu jina yake ni even bigger. But he already had a big name before you facilitated that fight at Kasarani. Alikuwa ameshajitengenezea jina. It's not because of you we know Majembe. We had already known him na jina yake ilikuwa kubwa and he was already a brand before. So acha kumshushia sahi ukisema sijui nini nini na nini. Here I support Majembe. And if you look at tendencies of Obinna, hadi game ya Arsenal venye wazee walichapwa na PSG, jamaa anaanza kusema ati hivyo ndio marafiki zako wanakuchekeleanga ati ukilose. Ini it's football, stop bringing feelings in football. If you lose football, we laugh at you. That's the nature of football. Jamaa ameshaanza hivyo ndio marafiki zako wanaweza kukuchekelea ukinini ukifail in life, hivyo ndio utacheke. Come on, that's football. Pia this guy brought an atheist guy kwa show yake, alafu anakata show katikati. Kwa nini ulimleta huyo jamaa ukijua yeye ni atheist? Ulimleta ukijua yeye ni atheist, alafu akisema opinion zake unaanza kukasirika, ati unakata interview katikati. So ulikuwa unajua ni atheist? Kama ulikuwa unajua atakukasirisha akisema opinion zake, aungemuita ukijua wewe ni Mkristo na atakutrigger, you wouldn't have brought him. Acha kukatiza interview yake katikati ati juu umejam. Kwani uko unajua ni atheist akikuja?
So wacha tuende to the main topic of the day, na ni kuhusu hii contract yenye Oga Obinna allegedly alipatia Majembe assign, na inasemekana that kuna hii clause yenye ilikuwa inataka kufunga Majembe for the rest of his life according to allegation. So guys, without further ado, let us first of all listen to Majembe.
Hello my people. Nataka ku make history clear. History yangu na Obinna, history yetu na Obinna yenye nasikia na story. First of all, mambo ya do haikufanya tu, story tukatae kucheza. Haikuwa mambo ya do. Second, ilikuwa ni mambo ya contract. Clauses zilikuwa kwa hiyo contract nilifanya tukakataa kusaini hiyo contract. Na because tulikataa kusaini hiyo contract ikaleta hizi story zote. Unaona? Mimi nilijaribu hadi kuongea na yeye kumwambia mdosi, tukae chini. Kama unaweza kubali tunaweza tolea clauses zingine kwa hii contract itakuwa sawa. But hakukubali, alini block instead of doing that.
Na kwa hadi kuna vile alikuwa anasoma kwa hiyo contract zenye hakumaliza kusoma, alisoma na zingine alikata.
So we as Kevin Anene Show, we don't filter anything and we don't fear anything. So it is good for things to be kuwekwa kwa mwangaza. Kama ni kitu kama contract inahusu Majembe, hii ni kitu ambayo akitaka iwe public, it's good for him. Na guys, wacha tuende kwa manager wa Majembe uone the way ali expose this thing kwa public. But Oga Obinna ajongelea hizi clauses, which means there's something fishy about this.
Which clauses za Vurugu 2 ambazo Obinna team ilituma ambazo hazikusit right na nyinyi?
There was one. Unaona clause 6?
Naomba nisome tafadhali.
Yenye wewe umesoma na usome hadi chini.
Hadi chini mpaka wapi?
Alisoma hapa kwa podcast yake promoter ownership, but hakusoma grant of rights by fighter.
So in this contract that was shared by Obinna team, as you can zoom in this video, kuna place inasema the fighter hereby grant to the promoter a worldwide royalty free irrevocable perpetual license to use the fighter's name, likeness, image, voice, performance and biographical information for the purpose of one, live and recorded broadcast of the bout kupigana and the event via all media platforms including IPTV, pay per view, streaming and YouTube, pre-event and post-event promotional content, press release, social media and marketing material, behind the scenes BTS and training camp content produced by the promoter, post-event recap videos and the highlight reels, the title sponsors and any approved sponsor commercial activities in connection with the event.
So the last part of that clause says the fighter hereby grants to the promoter a worldwide royalty-free, irrevocable perpetual license to use the fighter's name, likeness, image, voice, performance, and biographical information for the purposes of the title sponsors and any approved sponsors' commercial activities in connection with the event. So let's Acha to interpret hiyo.
Break down for me.
So hizi rights zote zake ana grant kwa Obinna. Unaona, after granting kwa Obinna zina pass down to the title sponsors ama any other sponsor as approved by Obinna to use them for commercial activities in connection with the event. In connection with the event inamaanisha nini? As long as wanaweza tumia ku advertise, kufanya nini, as long as whatever they are posting iko connected to it's, yeah, I can take his image kama venye alikuwa amevaa Sportybet, niweke kwa billboard, but niseme aje, Sportybet powered by Vurugu 2.
Is connected to Vurugu
That is as long as it iko connected, as long as what they're doing Yeah, is connected to Vurugu 2.
is connected to Vurugu 2. That's according to your understanding.
That is the understanding.
Thank you. Kuna any other
Mambo inachemka kuchemka, and let us also listen from this beautiful woman.
So Oga Obinna alikuwa nadhani Majembe ni fala. Oga Obinna alikuwa nadhani Majembe na manager wake ni the biggest falas working in this Kenya. Because you mean the contract was saying that Majembe ajiuze. He sells his image, his rights in perpetuity, and that the contract is irrevocable. Meaning Oga Obinna can use Majembe's image all over billboards na Majembe asipate bob. And apparently, hata hiyo contract imeandikwa that all royalties goes to Obinna TV Studios. Can you imagine how bad? Yani Obinna, I thought you are a man of respectable character. You're a very respectable guy actually. But why draft a contract that is taking advantage of somebody like that? At a royalties, he's getting nothing for those royalties. Zero. Yani he owns, he will in perpetuity, yani for forever, he won't have his image rights. Meaning anaweza advertise yuko kwa billboards and whatever and all of that. He can be his image, everything can be used of his uso yake, picha yake in anything that Obinna wants to do in perpetuity for forever. Na I bet he thought Majembe na manager wake wako so desperate. They are very desperate guys who will not check that contract. They watakubali tu 500,000. Na imagine kwa 500,000, 20% alikuwa jilipe. So angepata around 350,000. 20% Obinna Studio TVs walikuwa wajilipe tu hiyo 20% allegedly. So really, nani anaweza kubali such a contract? Because probably most people cannot accept such a contract.
Tunasemanga vitu zingine zina happen kwa mtandao ni kama reflection ya vitu zina happen huko kwa ground. We have so many companies zenye pia zinaandikisha watu contract zenye hazifai, and unapata most people are just signing kwa sababu ya kukuwa desperate na pia kwa sababu economy ya Kenya sahi iko very harsh, ku afford the basic needs imekuwa very very hard, and this is the reason why unaona hata watu wengi wanajaribu kukashifu Majembe wakimwambia mbona hasichukue hiyo 500,000 na ametoka Oshago, which of it's not fair. Inafaa ikuwe tu a fair game. Haimaanishi that mtu ako desperate achukue tu kitu yoyote, umpatie hata mfupa atafune kwa sababu hana chakula. So guys, it's high time tusome contract zetu very very keen.
Sasa mnaona vile kusign contracts inakuanga tricky sana, kwa sababu most of the time contracts huanga zinakufunga, like hauwezi progress mbele na huwezi hata ukitaka kufanya nini. Sasa unaona history ya Majembe na Oga Obinna. Kama Majembe angesign hiyo contract, Majembe ndiye angekuwa kwa ile shida kubwa kabisa, according to vile Malcolm alisoma. Yaani Majembe akisha sign, all his rights, all his likeness, all his appearance is under the management of Oga Obinna. And then ile pesa yenye anapatiwa afai hata kuuliza yeye, akiambiwa hii ndio pesa yenye unalipwa, hakuna kuquestion. The person mwenye ana benefit kwa hiyo Vurugu 2 na hata Vurugu 3 na Vurugu 1 ni nani? Ni Oga Obinna. Zile pesa na zile betting companies zenye zilikuja na kila kitu, in as much as Oga Obinna ndio alifanya mpaka ikakua, ameamua kutumia contracts kushika hawa boxers. This could basically mean that hata kama Majembe in the future anaweza taka kwenda kupigana kwa ring fulani under his own accord, lazima apitie management, na management inaweza amua according to the contract haitamfanya, ama ile pesa yenye angeenda kuearn hatapata. Sijui kama unaona vile contracts wanga zina work. That is why uliona Harmonize akitoka kwa contract ya ile ya nani, ya Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Kwa sababu that contract, mwenye kampuni ndio ana benefit kwa all the rights, all your wars, all your names, all your sponsorships. Hata ukipata advertisement, mtu mwenye ana benefit ni nani? Ni Oga Obinna.
Unajua Obinna, when it comes to Vurugu 1, kuna ile pesa Obinna alibenefit na ilikuwa pesa mob sana na kutoka kwa hizo fight, which of it was a good job for him kwa sababu alihakikisha pia some people at least wamebenefit from it. So akajaribu ku organize for this Vurugu 2 so that aweze kubenefit in the same way, but ni kama alifeel that Majembe amekuja kuchanuka, and this is the reason why hata alijaribu kukosana na Tumbili hapo kwenye kamera, aka accuse Tumbili kwa sababu alikuwa na feel like Tumbili is the one who is feeding Majembe with the truth, na maybe Tumbili is the one ndo mwenye alichanua Majembe kwa sababu Tumbili amekuwa kwa hii industry for a very long time.
Let it be the last time, bro, unanitaja tu kwa vitu kiholela holela. Manze tuheshimiane, ile ya ukweli. I have seen it. It's not the first time, not the second time, not the third time, not the fourth time. Nikiwa tu nimenyamaza. Ask yourself why on this I'm talking. You have shared so many things, so many things I can't even count. Why would I just now nianze kutokea ati nataka ku convince Majembe atoke asipigane Vurugu 2? Hata mi nilishtuka. Majembe has not been talking to me. Ye na manager wake, they can tell you. When we were done with the interview, kwa interview ali explain why he wanted to be part of Vurugu 2.
Wewe Oga Obinna wewe, wewe Oga Obinna wewe, leo nimekuja nikwambie ukweli bwana, sitakuogopa. Ukipita kila mahali Wakenya wote wanakuongelelea, lakini wanaogopa kukuja kukuface bwana. Mi nakwambia leo ukweli.
Habari ndio hiyo, and if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos.